في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تتولوا عنه وأنتم تسمعون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shukurani nyingi tunaziregesha kwa Allah Mola muumba mbingu na ardhi, ambaye ametuwezesha kuweza kufikia mwezi huu ambao mwezi wa baada yake ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuko katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi huu wa Shaaban. Maombi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tunamuomba atupe uzima na afya tuweze kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wale ambao wako vitandani ni wagonjwa, tunamuomba Allah Jalla Jalalu kadhalika awape shifaa ya haraka. Ndugu zangu Waislam, katika khutba ya leo insha Allahu Ta'ala tutazungumzia hadithi miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimewachagulia hadithi tatu na hadithi zote zinaanzia au kwa maneno ya Mtume anayosema kullu. Na hadithi ya kwanza ambayo tunaizungumzia, tunaojikumbusha nayo, ni hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila ya Rasulullah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ndugu zangu Waislam, sahaba mtukufu anatueleza ya kwamba mtume wetu Muhammad alisikika akiwaambia masahaba zake, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote watakuwa ni wenye kuingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Likawashangaza masahaba, qila, wakasema au kukanenwa, waman yaba ya Rasulallah, na nani huyo ambaye atakataa kuingia katika janna? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi basi huyo ndiyo atakayeingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi mimi basi huyu atakuwa ni mwenye kukataa. Ndugu zangu Waislam, hadithi inatupa moyo sote masaa 24 tuwe katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu tutakapomtii Mtume alayhi salatu wassalam tumemtii Mwenyezi Mungu aliyemtuma katika ulimwengu huu, na iwapo tutamtii Mtume basi tutakuwa tumekhiari kuingia katika janna. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Na ndiyo sababu unapoipekua Qur'ani unakuta Mwenyezi Mungu ameeleza aya nyingi tu kuhusiana mtiini Mwenyezi Mungu, mtii mtume wake. Miongoni mwa aya hizo ni katika Suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Kuwahutubia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na mtume wake, wala tatawallau anhu, wala musiwe nyinyi ni wenye kujiepusha na kupuuza taa ya mtume alayhi subhanallah. Musiwe ni wenye kupuuza taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum tasma'un, na hali ya kuwa nyinyi mnasikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi muloamini, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wala musiwe ni wenye kujiepusha na Mtume Muhammad au na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tasma'un, na hali ya kuwa nyinyi mmejaliwa kuwa na masikizi yanayosikiliza mambo ya kheri. Kwa hivyo unakuta ni moja katika aya inayowahimiza Waislamu wawe ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa atiu Allaha war rasula, na mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Tunataka kurehemewa, tunataka kuipata pepo, basi tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na aya nyingine muhimu ambayo imebeba mambo mazito ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu An-Nisa, waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, yudkhilhu jannatin, tutamuingiza yeye katika pepo, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, pepo bustani ambayo inapita chini yake mito, wadhalika alfawzu alazim, atakaa humo milele, na vile vile huko ndiko kufaulu. Ndugu zangu Waislam, hadithi hii ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ina mambo mengi sana. Miongoni mwayo inazungumzia pahali ambapo kila mmoja wetu anaposwali anamwambia Mwenyezi Mungu, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, tunakuomba Mwenyezi Mungu pepo yako na utuepushe na adhabu ya moto. Na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema, qala Allahu ta'ala a'dadtu, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nimemwandalia liibadi ya salihina, waja wangu ambao ni wema, ma la ainun ra'at, kitu ambacho macho hayajapata kuona, wala udhunun sami'at, wala masikizi hayajapata kusikia na kuimagine kwamba hicho kitu kiko vipi, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita katika moyo wa mwanadamu yoyote. Nayo ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani ambaye ameiona? Nani anaweza kuimagine pepo hiyo iko vipi? Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha thamani, tena thamani kubwa sana, ndugu zangu Waislam. Kama ilivyo kitu cha thamani, wewe mtu ambaye ni duni huwezi kukipata, na vile vile janna, ikiwa wewe hutojidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu huwezi kuipata. Na ndiyo sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Bila shaka wale ambao watakaojilazimisha na takwa wakamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa, basi watakuwa katika mabustani yaliyo na chemchemi. Udkhuluha bisalamin aminin, wataambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ingieni katika pepo hiyo kwa salama na amani, hakuna kiziwizi wala hakuna tashwishi. Ajabu na neema ya pahali patukufu kama hapa. Mwenyezi Mungu anasema, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allahu akbar. Hapo pahali pa thamani ambapo Mtume alayhi salatu wassalam anasema watakaonitii mimi watafika. Hapa duniani watu wanachukiana, duniani watu wanahusudiana, duniani watu wanaoneana mambo mengi sana ambao si mazuri, lakini huko Mwenyezi Mungu anasema wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutaondosha chuki, uhasidi, Wivu katika nyoyo za wale ambao watakuwa wameingia katika pepo. Tahamaki ikhwanan, watu wote wamekuwa ni wenye kupendana na ndugu moja. Kisha Mwenyezi Mungu anasema ala sururin mutaqabilin, wakifurahia na wakikaa katika viti ambavyo ni vya thamani huku wameelekeana. Duniani watu hawawezi kukaa namna hiyo, lakini Mwenyezi Mungu atawaruzuku waja wake ambao ni wema kuingia katika pepo pasina kuwa na chuki wala uhasidi. Mwenyezi Mungu aondoe kuanzia sasa chuki katika nyoyo zetu na uhasidi katika nyoyo zetu, tuweze kupendana. Hiyo sehemu, ndugu zangu wa Islam, Mwenyezi Mungu anasema la yamassuhum fiha nasabun, hautowagusa wao shida wala matatizo, bali hawatatolewa. Ni neema iliyoje! Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kwa sababu pepo ni ya thamani, akasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika hiyo pepo wataipata wale ambao ni wacha Mungu, watakuwa katika bustani ambayo ina chemchemi. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayowapa au anayowapa. Wao wamekaa wanapokea kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini yote haya wayapate? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu walipokuwa duniani walikuwa wao ni muhsinin, ni wenye kufanya ihsani, kheri ambayo inafungamana na Mwenyezi Mungu hawaipiti. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Qila waman yaba ya Rasulallah, wakauliza masahaba, na nani huyo ambaye atakataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi basi ataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Waman asani faqad aba, huyo atakayeniasi mimi basi huyo ndiye aliyekataa. Ndugu zangu wa Islam, hii ni hadithi ya kwanza ambayo Mtume ameanza kwa kusema kullu ummatin yadkhuluna aljanna. Wa fi hadithin akhar, hadithi nyingine ndugu zangu wa Islam ni hadithi imepokewa kadhalika na sahaba Abi Huraira, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, sahaba Abi Huraira anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye akisema kullu ummati muafa, ummati wangu wote utakuwa ni wenye kusalimika, utakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujaharina au mujahirin, isipokuwa wale ambao wanaodhihirisha. Wa inna min almujaharati, na hakika kule kudhihirisha maovu kukubwa kunakozingatiwa hapa katika hadithi hii, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, utamuona mtu amefanya amal, matendo maasia wakati wa usiku, hakuna aliyemuona. Thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, kisha mtu huyu aliyefanya maasia kumuudhi Mwenyezi Mungu na kujitatiza nafsi yake, anapambaukiwa asubuhi hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemsitiri, hakuna aliyemuona akifanya maasi yale. Fayaqul, aanze kujitangaza aseme, ya fulan, ewe fulan, amiltu albariha kadha wa kadha, fulan, mimi jana nilifanya kadha wa kadha. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, na hali ya kuwa amepitikiwa na usiku, hali ya kuwa yuko katika maasia na Mwenyezi Mungu akamhifadhi. Wa yusbihu yakshifu satra Allahi anhu, mtu huyu akaamka asubuhi akawa anaondosha sitara aliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummati wangu wote utakuwa ni wenye kusalimika, ni wenye kusamehewa, isipokuwa wale wenye kudhihirisha maasia yao. Wewe umefanya maasia, kumuudhi Mwenyezi Mungu, umevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha alafu unaamka asubuhi unatangaza, unawaita watu, unawaambia jamani, mnamfahamu binti ya fulani, unamtaja kwa jina lake na la babake. Jana Nilikuwa naye usiku mpaka nkampagawisha, akawa haoni asikii. Jana ewe fulani, mimi niliudundika, yani alikwenda akalewa, nikanywa tembo mpaka nkajikojolea. Nani aliyekuona? Mwingine asema mimi fulani aliniudhi, nilivuka mpaka Mwangudu nikenda nikamfanyia shirki ili aharibikiwe na kazi yake. Mwenyezi Mungu amekustiri wakati unapomuasi yeye, unapomshirikisha yeye, lakini leo umekuja unatangaza wazi wazi maasi na makosa uliyomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ndugu zangu Waislamu, wale watu ambao wanateleza wakadanganywa na sheitani wakafanya maasia kisha wakayatangaza, wakumbuke ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawasalimisha mbele yake. Hawa ni watu waovu katika mujtama, na wasidhanie kwamba wataingia katika fungu la watu wema. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia aya ambayo alikuwa anawajibu wale wanafiki na makafiri waliokuwa Makka walipoona ya kwamba kina Bilal na kina Ammar bin Yasir, masahaba ambao walitajika kuwa ni wanyonge, masahaba hawa kuwa wamepata bishara ya kuingia peponi. Wale masanadidu Quraish liliwapata, wakasikia uchungu. Hawa watu maskini, hawa watu hawana mbele wala nyuma, vipi watakuwa ni wenye kubashiriwa pepo? Sisi ambao tuko na utajiri wetu na nguvu zetu na tunatawala, tuwe pepo ni wenye kuikosa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akawaambia, am hasiba alladhina ijtarahu sayiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawaan mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Allah anasema am hasiba alladhina ijtarahu sayiat, hivi wanadhani wale watu ambao wanaofanya mambo machafu na wanaendelea kufanya mambo ambayo si mazuri, an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati, tutawafanya wao wawe ni sawasawa na wale watu ambao wameamini na wakatenda matendo mazuri. Wanadhani wako katika matendo machafu, wanamuasi Mwenyezi Mungu, wanatangaza, kisha wanadhani wao watakuwa miongoni mwa watu wema. Sawaan mahyahum wa mamatuhum, je, wanadhani hawa watu kwamba itakuwa sawasawa kufa kwao na maisha yao? Haiwezi kuwa sawasawa. Saa ma yahkumun, bali ni maovu yale ambayo wanayohukumu wao. Haiwezekani mtu amefanya mema na huyu amefanya maasi na akajitangaza, kisha yeye aliyejitangaza awe ni bora kuliko huyu aliyefanya mambo mema. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, hivi tuwafanye wale ambao walioamini sawa sawa na watu ambao ni mafasik? Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, Mwenyezi Mungu anasema hivi tuwafanye Waislamu wa kweli waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakajisalimisha na maasiya sawa sawa na watu ambao ni mujrimin? Haiwezekani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu ambao wanafanya matendo ambayo ni mazuri, na wanapoteleza ikawa ni siri baina yao na Mwenyezi Mungu, wala haiwi ni jambo la kutangaza mji mzima ukajinaki na kujisifu kwamba wewe umekuwa namba moja katika kuwaharibu watoto wa Kiislamu. Hadithi ya mwisho ndugu zangu Waislamu, hadithi ambayo imepokewa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu. Kadhalika anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, qala Allahu azza wa jal, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kullu amali ibn adama lahu, kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake yeye. Ukiswali ni yako wewe, ukienda hija ni yako wewe, ukitoa zaka ni yako wewe, illa siyam. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi hii, isipokuwa saumu peke yake, fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayeilipa. Kwa sababu saumu ni ibada ambayo ni asiri Baina ya mja na Mola wake. Yawezekana mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan akaingia kutawadha na anaposukutua maji akayanwa. Mimi na wewe hatuwezi kutambua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuwa fulani amekunwa maji ndani ya mchana wa Ramadhani kusudi. Yawezekana mtu ameingia nyumbani kwake akamlazimisha mkewe pia ampe chakula, anapotoka nje hakuna anayejua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Kwa hivyo saum ni ibada ya thamani. Ndiyo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake yeye na malipo yako waziwazi, isipokuwa saumu ni yangu mimi na ndiye nitakayelipa. Kisha katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam akasema yatruku ta'amahu, kwa sababu mtu anawacha chakula chake kizuri. Na Ramadhani iko karibu, ndugu zangu Waislam, Allah tujalie umri na afya tuweze kuifikia na kuifunga. Mtu anakula chakula chake kizuri, lakini Ramadhani anasema kikae pembeni, na hata usiku hawezi kula kama vile anavyopika mchana. Washarabahu, na akawacha vile vile kinywaji chake. Washahuwatahu min ajli, na akawacha matamanio yake. Mkewe mzuri anaingia mchana na kutoka, lakini hivyo hivyo anajizuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema asiyamu li wa ana ajzi bih, somo ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayeilipa. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, kutokana na hadithi tatu hizi nafikiri itakuwa tumejifunza mengi. Kwanza ni lazima tujilazimishe kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ili tuweze kuipata janna. Pili, ni lazima kama mwanadamu unapoteleza usiwe ni mwenye kufurahia kosa ulilolifanya, bali tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulie utake msamaha, kwa sababu hilo kosa unalolifurahia unalolifanya wakati wewe unacheka na unapolitangaza unafurahi, siku ya Kiyama utaadhibiwa na huku unatokota na usaha unakutoka katika kila sehemu. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba wewe usiwe ni mwenye kutangaza maasi ambayo umeyafanya. Ama jambo la tatu ndugu zangu Waislam ni kujipa moyo ibada ambayo inakaribia ya saum. Ni ibada au amali ambayo ni kubwa kubwa mno, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amejigamba nayo kwamba ni yake na yeye ndiye atakayelipa. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم التف بنا فيما جرت بالمقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.